So, tatafuta hiyo jina.
Unaitwa nani? Okay, Jackson. Asante.
Utaambia Maio
Huyu atoke mbele, huyu nani?
Boss, acha nikimbie kwa yangu sasa. Tulia hapo.
Ah, ah. Chelanga.
Rudi reverse. Boss akishafika msaidie.
Oi. Cheki, nikanyagie hiyo tuingie. Oya, boss. Eh?
Kwa makofi.
Ngoja, ngoja.
Karibu, karibu Your Excellency. Ukaweza kupata nafasi ya kuongelesha wananchi. Karibu sana, karibu sana Your Excellency. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais? Makofi mazuri, makofi mazuri. Welcome Your Excellency, upate nafasi ya kuwaongelesha watu wako.
Oi. Ngoja, ngoja.
Aya, wananchi wa Njukini hamjambo? Taveta hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Oi, oi, mwambie aingie ndani, aingie ndani haraka.
Hey, naona mko area, hata mimi niko area. Bas,
Oi.
askari wachana na hawa wananchi wakuja hapa karibu, hakuna maneno. These are good people. Hawa ni wananchi wa kawaida hawa.
Enda hivyo. Alafu nasonga kidogo.
Basi
Mwambie akuje.
Njukini hoye!
Oi.
Njukini hoye!
Nataka kwenda
Basi mimi nimefika hapa leo. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi niliwaahidi the last time nilikuwa hapa ya kwamba nitarudi hapa Taita Taveta kwa safari ya mambo ya maendeleo, na leo ndio nimefika hiyo kazi.
Ambia mtu asonge haraka.
Tumeanza leo kule Wundanyi na nimekuja hapa mambo kama matatu ama manne ya umuhimu ya maendeleo ya sehemu hii. Ya kwanza ni maneno ya stima. Unajua, tumekwisha kubaliana ya kwamba mambo ya stima isiwe starehe ya matajiri peke yao. Stima iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasemaje jameni? Si namna hiyo? Na ndio sababu hiyo leo nimefika hapa kuwaeleza watu wa Taita Taveta County katika mpango ya serikali ya Kenya Tumewapatia bilioni 1 na laki moja, 1.1 billion ya stima ya watu wa Taita Taveta County. Na ndio leo mimi nimekuja kuanzisha hiyo kazi. Hapa Ziwani tumewapatia milioni 18 watu 250 tunawaunganishia stima hapo Ziwani. Sehemu hii ingine yote ya Taita Taveta tumekubaliana na mjumbe wenu Bwana Bwire ya kwamba hapa tutaunganisha, tuko na 15 contractors ambayo nimewaanzishia kazi leo. Hawa contractors 15 ndani ya miezi 3 tunataka waunganishie watu 1,400 Taveta hapa katika mambo ya stima. Nyinyi mnanielewa? Na kuunganisha stima kwako tutaunganisha bila ya wewe kulipa pesa yeyote. Tunaunganisha stima bila malipo yoyote, sawa sawa? Sasa tukisha kuunganishia wewe stima, hiyo bili ya stima wewe unafikiri kweli mimi nitalipa? Hapana, hapana. Si kazi yangu ni kufikisha stima kwako? Si utajipanga kutoka hapo? Kila mtu ajipange na bili yake bwana. Ama mnasemaje? Kila mtu ajipange na bili yake hapo. Sawa sawa? Ndio nipate pesa ya kuunganishia wengine ambayo hawajapata. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo watu wa Taveta, mimi nimekuja hapa na watu wa Taita Taveta mzima ya kwamba hiyo mpango tunataka tushirikiane na wabunge wenu na hata ma MCA, ndio tujue sehemu gani haijafikiwa na stima, kijiji gani haijafikiwa na stima, kona gani bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuhakikisha kwamba tunaweka mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza, si ndio? Sasa tukiweka stima shetani atahama, awache kutusumbua. Tuko pamoja? Asituletee kisirani. Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwenu siku ya leo ni maneno hii ya soko. Hapa soko county government ilijaribu pale nyuma wakashindwa kidogo. Sasa mimi nimekuja kuwashikilia, so nimewapatia hapa shilingi milioni 10 ya kujenga hiyo soko yenu. Contractor yuko hapa na tumekubaliana na huyo contractor. Wapi huyo contractor? Ako hapa. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya 7. Tumetangaza kandarasi ya Bura Ndogo hapa. Tumetangaza kandarasi ya Mgangenyika. Tumetangaza kandarasi ya kule Maungu. Tumetangaza kandarasi ya Mwatate. Tuhakikishe ya kwamba wale wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara wasinyeshewe, wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna usafi, kuna maji, kuna stima na kuna vyoo, ndio tufanye biashara yetu ya mazao ya mashambani mahali kuna heshima. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nimekuja hapa Taita Taveta County mambo ya barabara. Ala. Asala. Sasa. Sasa mimi niulize nyinyi. Kumbe nyinyi hamtaki stima? Eh? Mbona barabara mnashabikia kuliko stima? So barabara. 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 Haya, niko na maneno ya barabara.
Sasa hii barabara ndio imetuletea kizungumkuti, na tumejaribu hii barabara tangu 2014. Si nyinyi mnajua? Tumezungumza hii barabara, tukaongea hii barabara, tukajadiliana hii barabara, na sasa imefika mwisho. Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote, ndio? Kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini, hii barabara tujenge jameni, na nimekubali. Sawa sawa. Sasa msikie vizuri. Sasa yule contractor ambaye alikuwa amepatiwa hii barabara nimemnyorosha. Sawa sawa. Sikizeni. Hii barabara kuunganisha Njukini na Taveta, kuunganisha hii Njukini mpaka Ilasit, si ndio? Ndio safari yenu ya kwenda Nairobi tupunguze kwa masaa, si ndio? Si mnahangaika mkizunguka dunia ile mkienda Nairobi, si ndio? Sasa mwenye kujenga hii barabara kumbe hakuwa amefika, sasa amefika. Sasa sikizeni, mimi nitarudi hapa tena Januari, mimi nakuja sasa, na nikikuja siku hiyo mtaona contractor hapa hiyo Januari, akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mtihani ya 2027. Ama si ndio? Ama mnasemaje? Si tumalize hii barabara? So pia leo nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka pale Ses kuelekea Rekeke kwenda mpaka Jipe. Hiyo pia tumepata contractor, tunaenda kuanzisha leo. Pia tunaenda kutengeneza ile barabara ingine ya kutoka Taveta pale kwenda mpaka mpakani. Hiyo pia tumepata pesa na tuko na contractor, tunaenda kuanzisha. Alafu ile ingine tumekubaliana na hawa viongozi wa Taita Taveta County ni ile ya kutoka Bura kupanda juu kwenda sijui mto nani, mto Mwagodi, kuteremka Mugange mpaka ifike huko kwa Musau isiungane na Voi. Hiyo pia tumekubaliana. Sawa sawa. So hii barabara yenu jameni, mnipatie tu mwezi moja, mimi nitafika hapa na contractor tuendelee na kujenga. Tumekubaliana? Sasa hii barabara mmesema tujenge, si ndio? Mnataka kutumia kufanya nini? Eh? Kupeleka kufanya biashara? Kwa sababu nyinyi ni wakulima wazuri sana. Pongezi. Nyinyi ni watu wakulima wa maana sana. Na nyinyi ni watu wa kujitolea. Na nyinyi hamjui vile mmenisaidia. Unajua kuna watu huko Nairobi wanatembea kwa street wananipigia kelele. Wameweka sufuria kwa kichwa. Wanaongea mambo ya unga. Wanafikiri ati unga inatoka kwa supermarket. Unga inatoka kwa supermarket? Si nyinyi ndio mnalima mahindi ndio ikuwe unga? Nyinyi ni watu wa maana, jipigieni makofi jameni, nyinyi ni watu wazuri sana. Sasa kazi yangu ni kupunguza gharama ya kuzalisha chakula. Ndio nimeweka bei ya mbolea iteremke chini. Mimi nataka nihakikishe kwamba mambo hii ya usafiri, ndio sababu lazima tujenge hii barabara. Ndio ile chakula mumezalisha hapa ifike kule sokoni kwa bei nafuu. Ndio wale wako huko na sufuria kwa kichwa wawache kunipigia makelele. Ama namna gani jameni? So tafadhali, hii barabara lazima nitengeneze kwa sababu nijiokoe na wale wananisumbua Nairobi huko na mambo ya unga. Sawa sawa? Na nyinyi mnisaidie huko shambani. Si ndio? Hata mimi ni mkulima, nalima mbaya sana, kwa sababu hawa watu tusipowalimia chakula watatuhangaisha. Sawa sawa? Nyinyi nawashukuru sana kwa hiyo bidii mko naye. Vile vile mimi nataka niwaulize hapa kwenu tunaenda pia, kwa sababu tumetangaza kandarasi ya mambo ya affordable housing. Hapa Taita Taveta County tunataka kujenga nyumba 2,000 hatua ya kwanza. Na hizo nyumba 2,000 nahitaji vijana 1,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Taita Taveta mko tayari? Wa Njukini mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe?
Tulikubaliana kazi ni kazi ama namna gani? Kama ni kazi ya architect mkuje, engineer ukuje, mtu ya electrician akuje, ule mwingine plumber akuje, ule wa mason akuje, ndio tufanye hiyo kazi kwa pamoja, tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu huyu bwana Bwire, si ndio? Huyu John. Lakini John ni ule mbatizaji ama John gani tena? Eh? Yohana huyo. Huyu tumekubaliana na yeye pia, kila ward, ati anaitwa Kioko. Huyu Kioko. Tumekubaliana kila ward ajenge ICT hub, mahali hawa vijana wataenda kung'ang'ana na kompyuta. Akishajenga hiyo ICT hub, mimi nitalete stima, mimi nitaweka makompyuta, mimi nitalete waalimu, mimi nitaweka internet. Ndio hawa vijana wapambane pale na kupanga ajira ya mtandao, yaani ile inaitwa digital jobs. Vijana tunaelewana? Vijana wa hapa tunaelewana? Mtajipanga hapo ndani. Vile vile, kwa sababu leo nimefika hapa, mimi nataka niwaulize. Unajua pale nyuma tumekuwa na mpango ya matibabu ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ile bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na payslip, yaani watu wako na pesa, mtu ameajiriwa ndiye alikuwa anaruhusiwa kuwa na hiyo bima. Ya pili ni mtu mwenye ako na pesa, ako na uwezo. Wale wenye hawana uwezo, wale wenye hawana kazi, walikuwa hawana nafasi katika hiyo bima. Ndio mimi nikasema hakuna haja ya kuwa na bima iko na ubaguzi. Tunatafuta usawa katika Kenya hii. Tukisema tunataka kumuinua mtu aliye chini, lazima tuanze ule ako chini, hata yule ambaye hana kazi pia awe na bima ya afya. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza hii bima mpya. Hawa wabunge mimi nawashukuru sana, wamenipitishia sheria nne mpya ya kusimamia mambo ya matibabu upya katika taifa letu la Kenya. Hiyo bima sasa inamlazimu serikali ya Kenya, inatulazimisha serikali ya Kenya, kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo ama hana uwezo, kila Mkenya awe na bima ya afya. Wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnataka bima ya zamani yenye iko na ubaguzi ama mnataka hii yenye iko na usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tunataka ya usawa, sio? Sasa kazi yenu imebaki ni moja. Kazi yenu imebaki ni ngapi? Kujiandikisha. Na kujiandikisha ni bure. Sasa wewe mtu ya hapa Njukini, ukikosa kujiandikisha alafu ukose bima ama ukose kutibiwa, makosa itakuwa ni ya nani? Kufanya nini? Kujiandikisha tu peke yake, that is your work. Mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mtoto yangu ni fulani, watoto wangu ni wawili ama watatu. Ndio katika zahanati yenu hapa tuweze kujua wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, tupange madawa ya kutosha. Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, tupange vifaa ya kutosha. Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, ndio tupange wauguzi wa kutosha. Sasa mtajiandikisha jameni? Mtajiandikisha kila mmoja wenu? Kwanza wacha niulize, kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha? Ehe, si mbaya sana. Naona 30%. Na nyinyi wengine mnangojea nini? Mnangojea nani? Eh? Ama nyinyi mko na ng'ombe ya kuuza ndio muweze kwenda kulipa matibabu? Mko na mali ya kwenda kuuza? Mnataka kuuza mali yenu tena? Kama hutaki kuuza ng'ombe yako ama uuze shamba lako kwa mambo ya kulipa matibabu, wewe jisajili, serikali ya Kenya itakupangia mambo ya matibabu. Tumekubaliana tutajisajili jameni? Hebu nione wale wanasema tutajisajili kila mtu. Bas, maneno ni hivyo. Tumeelewana? Hivyo ndivyo tunavyotaka. Na msikubali maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So tushirikiane hivyo, tufanye kazi hivyo, na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu ako na mawazo akuje achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane pamoja, niunganishe Wakenya wote wa kutoka vyama vyote, wa kutoka jamii zote, sehemu zote za Kenya. Hebu nione wanasema tuungane jameni pamoja. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze waziwazi ya kwamba mimi sitakubali sehemu yoyote ya Kenya kutenganishwa ama kuwachwa nyuma. We must move together. We must move together as a nation. Ama tumekubaliana namna gani watu wa Njukini? Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa na bado tuko na kibarua kubwa kule mbele. Niko na barabara nataka kwenda kuanzisha, kuna shule huko mbele nataka kwenda kujenga, kuna maneno ingine huko mbele. Na si nirudi siku ingine jameni? Eh? Nirudi baada ya nikuje kwanza mambo ya barabara. Alafu nikimaliza mambo ya barabara nikuje nilale. Na kabla ya barabara haya, sasa wacha niulize hawa viongozi wenzangu wawasalimie jameni. Si namna hiyo? Wacha kwanza nianze na huyu mjumbe wenu. Lakini mulisema huyu anaitwa nani? Kioko. Sasa nyinyi watu wa Njukini, nataka niwaombe tafadhali. Si namna hiyo? Mwambieni huyu Kioko wenu anipeleke polepole. Kwa sababu ananisumbua. Ofisi huko, ofisi hakukaliki. Huyu anapiga simu, saa ile sijachukua simu, anaandika WhatsApp. Saa ile sijasoma, ako kwa gate. Mwambie anipeleke polepole bwana. Ama nyinyi ndio mmemtuma? Nyinyi ndio mmemtuma? Nilikuwa nafikiri nitakuja kumstaki kwenu. Haya bwana Kioko, sema.
Sijasikia Njukini oye! Hebu nione mikono ya Kioko. Erika mwana ni kaseo. Ni kaseo piu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, mimi nililalia hapa Njukini. Na hawa watu wa Njukini waliniambia kitu kimoja tu, kwamba wewe ni muungwana na muungwana ni vitendo. Nyuma kidogo kulikuwa kuna marais ambao wanabomolea watu nyumba, lakini wewe umekuja kuwajengea soko. Wewe umekuja kuwaekea stima. Wewe unataka kuwaletea title deeds hapa, Your Excellency, title deed 1301 zinakuja hapa. Sasa huyu si ndio muungwana watu wa Njukini? Hebu nione mkono wa Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nina deni na hawa watu. Mimi naomba tu huyu rafiki yangu Opiyo Wandayi na PS Alex Wachira wamenisaidia sana. Lakini hii Taveta tuko nyuma bado kwa upande wa stima. Mimi naomba tu, sisi Wakatoliki wanasema usikuje kwetu, lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona, si ndio? Aseme ama asiseme?
Njukini aseme ama asiseme? Mheshimiwa Rais, ambia huyu Alex huyu nikienda kwake aniongeze kijiji inaitwa Udhiani hapa, kuna ingine inaitwa Ulawani, kuna ingine inaitwa Chumvini, wote wapate stima, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Eti niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Mheshimiwa Rais, mambo ya pili ushaongea mambo ya barabara, lakini tumekubaliana na hawa hustlers wa Njukini, kesho tunakuja na wewe huko Manga na sisi tupate kazi kwa mtambo wa chuma. Eti mtakuja ama hamtakuja? Mtakuja. Sasa Your Excellency, hawa watu umetoka kuwaekea stima hapa wanaitwa watu wa Saramson. Watu wa Saramson maji yao imefungwa hapa kidogo. Mimi naomba utumie diplomacy, watu wa Saramson wapewe maji yao. Eti mpewe ama msipewe? Mpatiwe. Your Excellency, ukifanya hiyo mambo na hii soko ambaye inakuja, usikuje Taveta kuomba kura. Wewe tuletee maji, tuwekee stima, tujengee hii soko yetu na kila kitu itaenda vizuri, si ndio? Sasa mimi nataka niwauliza nyinyi watu wa Njukini, nyinyi si mlinituma nilete maendeleo? Kuna maendeleo yanaweza patikana bila kufanya kazi na serikali? Sasa nyinyi mnataka nifanye kazi na huyu muungwana ama nisifanye kazi na yeye? Hapana, sijasikia. Mnataka nifanye kazi na huyu muungwana ama nisifanye kazi na huyu muungwana? Wale wanasema nifanye kazi na serikali, nione mkono. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nimeshakushtaki kwa hao watu, mimi nakuja unipatie maendeleo na mimi nishakuwa mtu wako wa mkono. Si Mungu wa mbinguni awabariki, awatende.
Sasa si niliwaambia? Sasa huyu tulikubaliana na yeye, akaniambia bora tu ukuje mambo ya ziwani, uweke tu stima ziwani peke yake, basi mimi niko tafurahi. Sasa unaona vile amefanya, bali na ziwani amesema kuna ingine sijui inaitwa Uzini, sijui kuna ingine inaitwa wapi. Sawa sawa tu, si ndio? Lakini mko na mbunge muungwana sana, mko na mbunge wa bidii sana, si ndio? Na ako na hii kabisa, sawa. Tuko pamoja? Wacha nimuite huyu mama wetu, mama wetu wa county, Mama Haika Mizighi, awasalimie.
Haya, Njukini mupo? Mheshimiwa Rais, nataka kuambia hawa watu wa Chala Njukini wanakupenda. Na hapa walitupatia kura nyingi kabisa. Na ninashukuru kwa sababu kila ukitembea upande huu unakuja na habari njema. Wakati ulitembea wakati fulani tulipata laboratory ya ile shule ya Bishop Njenga. Wakati ulitembea tena ukanituma nikapeleka pale pesa kwa ajili ya school bus, na sasa shule ile iko na school bus. Leo hii umetembea na habari njema za Taifa Care. Umetembea na habari njema za barabara. Mambo yangu leo yalikuwa ya kuzungumza ni matatu tu hapa Njukini. Na jambo langu la kwanza lilikuwa ni hii barabara. Jambo langu la pili lilikuwa ni hii barabara. Jambo langu la tatu lilikuwa ni hii barabara. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais, ahadi ni deni na umeshazungumza. Ulituahidi utarudi Taita Taveta chini kabla ya mwaka uishe kwa ziara ya maendeleo, na leo umerudi kwa maendeleo. Vile umetuahidi utarudi kwa ajili ya kuzindua hii barabara, mimi najua utarudi. Asanteni kwa sababu barabara itatengenezwa. Mimi leo nitalala na viatu.
Wanjukini, Wanjukini wa Mheshimiwa Rais, yangu tu ni kutoa shukrani. Manake barabara mchezo ushamaliza, stima ushamaliza mchezo, pengine tu niongezee mawili. Mheshimiwa Rais, pia hizi barabara za vitongojini tusaidie. Mheshimiwa Rais, ambia wabunge watuachie road maintenance levy tutengeze hizi barabara.
Tutashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alafu vile vile Mheshimiwa Rais, tumeongea kuhusu masuala ya park, ule mchezo umecheza Amboseli pia umalizie kabisa, manake ulianzia hapa hapa na najua unatumalizia kila kitu. Lakini nimekushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais. Asante, asante sana.
Sasa huyu muungwana kuhusu mambo ya park. Mimi nataka nikueleze mheshimiwa, vile niliahidi hapa, nikasema mambo ya Tsavo National Park tutagawana katikati mapato ya National Park ya Tsavo kati ya serikali ya kitaifa na serikali yako ya kaunti. Tayari MOU, mkataba iko tayari ya kugawanisha 50% ya profit inakuja kwenu kuwafundishia watoto wa hapa Taita Taveta County, 50% tutatumia kama serikali ya kitaifa. Tunaelewana jameni? Sasa mimi mapema mwakani nitakuja hapa tuweke sahihi, wewe upate donge usongee na hao watu wako wasonge mbele, si namna hiyo? Na kesho mimi naenda hapa mahali inaitwa Manga hapa katika Taita Taveta County kwa mara ya kwanza. Kesho tunaenda kuanzisha kiwanda kikubwa ambayo itatusaidia kutengeneza chuma. Hii chuma tumekuwa tukiagiza kutoka nchi za nje. Sasa tumesema kwa sababu tuko na iron ore hapa nyumbani, na nilisema hakuna haja ya kuagiza vitu kutoka nje ambazo tunaweza kujitengeneza hapa Kenya. So tunaenda kuanzisha kesho kiwanda ya bilioni 11 hapa Taita Taveta County. Itakuwa ndio kiwanda ya kwanza tangu tupate uhuru hapa Taita Taveta County, na itaajiri vijana kati ya 3,000 na 5,000. Nyinyi vijana wa hapa Njukini, mko tayari kwa hiyo kibarua ama mko tayari? Eh? Mko tayari? So kesho tunaanzisha hiyo kiwanda pale, na nimekuja makusudi kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba hii mchezo ya zamani ya kuagiza vitu kutoka nje, watu matapeli, watu wachache wanatutisha hapa na pale. Tumesema chuma hatuwezi tena kuagiza kutoka nje, tutatengeneza hapa Kenya. Simiti hatuwezi tena kuagiza kutoka nje, tutatengeneza na viwanda zetu hapa Kenya. Mambo ya furniture, imagine hata furniture, hii kitanda, sijui meza, ati tunaenda kuagiza kutoka sijui China, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka wapi. Sasa niulize wewe, mtu ya Njukini, hii kitanda iko na Kiingereza mingi, si kitanda ni mbao na nyundo na msumari na msumeno, si kitanda inakuwa tayari? Iko haja ya kwenda kutafuta kutoka Ulaya? Ah, hapana. Na nimesema kuna watu wajeuri hii Kenya wanaringa sana hapa, na mimi siwezi kulala kitanda imetengenezwa Kenya. Kama hataki kulala kitanda imetengenezwa Kenya, alale chini. Ama namna gani? Kuna watu wako na ujeuri sana nchi hii. Tumekubaliana jameni? Hapa niko na viongozi wengi, lakini kazi yangu, kazi imekuwa kule mahali tunaenda ni mbali. Wacha kwanza nipatie waziri wa madini anaitwa Ali Hassan Joho awasalimie.
Nzukini mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme kwanza asante kwa kutembea hapa Nzukini. Mimi pia nimewahi sasa kufika Nzukini. Hii ni mara yangu ya kwanza Njukini. Oh. Nimefika Njukini kwa mara yangu ya na haiwezi kuwa ya mwisho. Nitarudi tena hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais, hawa ni ndugu zangu ambaye tumefanya kazi siku nyingi ya kisiasa. Ndio maana hata wameshangaa shangaa niko hapa. Mimi niko katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Na nataka niseme mheshimiwa, tumekuja hapa mimi na Mvurya na Opiyo Wandayi tukishindana. Mvurya amesema Yeye ndio atasimamia hicho kiwanda cha bilioni 11. Mimi nikaambia yeye, mimi ndio naleta iron ore kutoka hapa kwa wananchi wa Taita Taveta. Na Opiyo Wandayi naye akasema ati yeye pia ndo analeta umeme. It tells you, Mheshimiwa Rais, hii ajenda yako ya kushikanisha Wakenya ni muhimu zaidi, kwa sababu kila mtu anategemea mwingine. Hapa nyinyi mnapanda chakula, si ndio? Mnapanda vitunguu. Nyinyi mnaweza kula hizi vitunguu mkamaliza peke yenu? Si mpaka mkauze nje? Mkienda kuuza mnauliza kabila huko? Mnauliza mtu, wewe kabila gani ndio nikuuzie? Si unauzie tu kitunguu ndio upate nini? Pesa. Si namna hiyo? So Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie haya yote ambayo yamesemwa hapa, sisi pia tumeandika. Mimi na ndugu yangu Mvurya na Kingi hapa tumeandika. Tukifika Nairobi tutakukumbusha, Mheshimiwa Rais, barabara ya Njukini. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na mimi nataka niseme sisi, mimi nikiwa hapa ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Si namna hiyo? Na mimi siwezi kutishwa ka. Tutakaa ngangari, wakituletea noma tutawaletea noma, wakileta mbaya hapa ndio headquarter. So wakileta noma, wakileta mbaya, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite waziri wangu wa mambo ya kawi, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, ndiye ametupangia hii mambo yote ya stima.
Aya, Njukini oye! Njukini oye! Mheshimiwa Rais, mimi siku ya leo ni hakikisho tu ya kwamba mimi kama waziri wako nitaendelea kurudi hapa ili tuchape kazi na rafiki yangu Bwire, tuunganishe stima kwa kila kijiji. Hiyo ndio ahadi Mheshimiwa Rais ulitoa, na mimi nitakusaidia kuifikisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, niko na waziri Mheshimiwa Mvurya, waziri wa viwanda na uwekezaji.
Njukini hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nataka kushukuru sana na nashukuru hawa wananchi wa Njukini, angalau mimi si kama Joho, nimekuwa hapa na wewe tukapeana title deed hapa Njukini. Na Mheshimiwa Rais, mimi ndio waziri wako mtu wa mkono kwa mambo ya uwekezaji, biashara na viwanda. Na mimi naungana na hawa wananchi, hii barabara hapa ni muhimu kwa sababu mbali na ile kiwanda ambayo tunaanzisha Manga, hii chakula nyingi iko hapa, tunaweza fanyia value addition. Na mambo ya value addition ya mambo ya kilimo ni ajenda yako Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tutaendelea kukuunga mkono ili azma yako iweze kufaulu. Na nyinyi wananchi mnaelewa sana, tumekuwa na mahangaiko makubwa na mambo ya elimu, mambo ya CBC. Mheshimiwa Rais akichukua hatamu, kulikuwa na sintofahamu kubwa, na kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu Mheshimiwa Rais akaajiri walimu 56 kwa safari moja. Lakini bado tunasikia minong'ono ya watu wengine wanapinga sera ya serikali mambo ya elimu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tubaki kuunga mkono rais wetu akinyosha hii mambo, anyoshe asinyoshe. Na wale watakuwa hapo katikati wanazuia zuia, si hata wao wateleze na hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukuunga mkono wakati unaunganisha Kenya. Na hii sura ya leo hapa ni mzuri sana. Unaona hapa Wandayi analeta stima, Joho anatengeneza maneno ya madini. Na wengi hapa ambao walikuwa pande ile umewaleta pamoja. Hiyo ndio program Mheshimiwa Rais, na tutakuunga mkono. Kenya izungumze kwa sauti moja na sio makabila, kwa sababu hapa si kuna Wamasai, si kuna Wakamba wako hapa, si kuna kabila zote ziko hapa. Si hii ndio uzuri ya Njukini? Na ndio maana hata katika serikali sura ya Kenya inapatikana. Mheshimiwa Rais, we continue to support you na tutaendelea kutekeleza miradi ya serikali hapa.
Asante sana. Hapa pia tuko na Seneta wetu ambaye pia ni spika wa Senate anaitwa Jefferson Kingi. Pigeni makofi jameni.
Njukini oye! Rais, mwanzo ni kukushukuru kwa kuja mashinani kuzungumza na hustlers wenzako. Inaonyesha wazi kwamba wewe unajali wakazi wa chini kabisa. Wakazi wa Njukini, Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo matatu. La kwanza maendeleo, pili afya, na tatu umoja wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nizungumzie mawili, afya na umoja wetu kama Wakenya. Afya ni muhimu, manake yale maendeleo yote Mheshimiwa Rais ameleta sahihi, ikiwa hatuna afya hatutayafaidi. Mgonjwa hatatumia ile soko Mheshimiwa Rais ametuletea. Mgonjwa atabaki nyumbani, hatatumia ile lami ambayo Mheshimiwa Rais atatuwekea hapa hivi leo. Kwa hivyo nataka niwasihi wakazi wa Njukini, Mheshimiwa amesema kwamba analeta usawa katika programu ya afya. Uwe tajiri, uwe maskini, ukienda hospitali usipeane hata shilingi kutafuta matibabu. Lakini akatoa changamoto. Kufanya hivyo ni wewe mkazi wa Njukini uende ukajiandikishe, na ni wachache sana hapa ambapo wamejiandikisha. Nataka niwasihi ndugu zangu wa Njukini, kuanzia leo ikiwa hujajiandikisha uende ukajiandikishe, ili ukiwa mgonjwa ukienda hospitali usitoe hata ndururu yako. Tumekubaliana? La pili ambao ni umoja. Mheshimiwa Rais alichaguliwa na chama cha UDA, lakini ameleta Kenya mzima kwa pamoja bila kujali chama, bila kujali sehemu mtu anatoka na bila kujali kabila. Wote ameleta pamoja. Ndio maana leo huyu naona mimi nimesimama hapa, Joho amesimama hapa na kina Wandayi amesimama hapa kwa sababu ya juhudi zake za kuleta Kenya na kuumba Kenya iwe kitu kimoja. Bila umoja, Kenya hii ilikuwa imezaa kabila mbili. Kabila moja inaitwa Wakenya wanaojivunia kuwa Wakenya. Kabila ya pili ni Wakenya wanaovumilia kuwa Wakenya. Hatutaki tena kuwa na Wakenya wanaovumilia kuwa Wakenya. Wakenya wote ni lazima wajivunie kuwa Wakenya. Ukabila tunataka tuuzike katika kaburi la sahau. Zamani ilikuwa kabila likizaa rais, makabila yote yanaangalia kabila la rais likila minofu. Safari hii kabila lako ni la rais, kabila lako si la rais, wewe ni Mkenya na utakula minofu kama Mkenya mwingine. Na hiyo ndo safari Mheshimiwa Ruto ameanza kuitembea. Je, tutatembea na yeye? Tutatembea na yeye? Asanteni wakazi wa Njukini, asanteni sana.
Haya, kwa sababu tuko na safari ya kwenda mbali, wacha niulize huyu mama kutoka Kajiado atusalimie. Sema tu enda soba.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Njukini hoye! Hoye! Mimi kwa majina naitwa Lea Sankaire, mama kaunti wa Kajiado, jirani yenu hapa, na mimi nimefurahi sana kuwa hapa mchana wa leo. Mheshimiwa Rais, mimi ni kushukuru kwa jambo moja peke yake, ya kwamba leo tumeona, sisi tumeshuhudia ya kwamba ajenda ulio nayo kwa Wakenya wote ni ajenda ya kwenda mbele kama taifa la Kenya. Mimi ni kushukuru kwa sababu kwa miaka zilizopita sisi jamii ndogo ndogo tumekuwa tukionea maendeleo kwa view sasa, lakini wewe Mheshimiwa Rais umejitoa, umekuja kwa jamii zote ukasema sisi ni Wakenya sawa kama wale wengine na maendeleo lazima tupate kama wale Wakenya wengine. Na mimi leo nataka kuwauliza watu wa Njukini, jamani, situunge mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kuleta maendeleo kwa Wakenya wote kwa usawa? Wangapi wanashirikiana na mimi kwa kuunga ajenda ya Mheshimiwa Rais?
Mimi ni kushukuru sana. Najua kuna watu wa Kajiado hapa, wa Masai pia wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais.
Tuko pia na mbunge Memusi kutoka Kajiado Central, mpigeni makofi. Tuko pia na Joyce Sunguya, mbunge wetu wa kutoka, mpigeni makofi. Mimi niko hapa pia na mbunge kutoka Meru, mtu ya miraa.